Taasisi ya Junior Achievement Tanzania imefunga rasmi programu ya mafunzo ya biashara kwa walio nje ya mfumo wa shule inayofahamika kama It's Tyme iliyokuwa ikitolewa kwa wasichana 100 kutoka Asasi ya Chagua Maisha ya Chanika jijini Dar es Salaam chini ya ufadhili wa benki ya Citi. Wakiwa katika hatua za mwisho za mafunzo hayo, baadhi ya wanafunzi hao walifanya ziara ya mafunzo kwenye kampuni za ubunifu wa mitindo za Smart Africa na Africa Sana, zote za jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa Smart Africa Manju Msita aliwataka vijana hao kuitumia fani hiyo kuinua vipato vyao kwa kuhakikisha wanaelekeza nguvu zao katika kazi hiyo ya ubunifu.
Nafikiri kitu cha kwanza inabidi wajitambue, ajitambue kwamba yeye ni mbunifu wa mavazi au ni mshonaji. Ndio hiyo nakwambia, mtu anashona alafu anakwambia mimi ni mbunifu. Kwa sababu naona sehemu nyingi unakuta mtu anaandika fashion designer, lakini ukiangalia mle ndani hakuna kitu ambacho ana design. Unakuta kuna chati zile za kutoka Nigeria, mtu anakuja anaambia unatakiwa uchague nini hapa. Sasa yule ni fundi. Kwa hiyo lazima watu kwanza wajue tofauti kati ya fashion designing na tailoring. Kwa wale ambao wamezaliwa na hiyo talent ya kudesign, nachoweza kuambia ni kwamba usikate tamaa, kwa sababu safari ni ndefu. Hakuna shortcut katika maisha.
Naye mratibu wa Junior Achievement Tanzania JAT Hamis Kasongo alikuwa na haya ya kueleza.
Programu hii iko chini ya Junior Achievement ikidhaminiwa na benki ya Citibank na ilianza mwezi wa 8 kwa muda wa miezi 3. Na kwa kadri ya mafunzo tunavyoyatoa huwa tuna component ya field. Na hii sasa leo hawa ni kundi la pili lilikuja kufanya mafunzo ya ushonaji. Wapo watakaofanya mafunzo pia ya upishi na watakaofanya mafunzo ya ususi. Na vijana wa Chanika ni vijana ambao wengi ni wa kike, vijana 100 ambao wao wengi ni wale ambao waliachishwa masomo sababu ya ujauzito, na hivyo wakajikusanya chini ya mwamvuli wa shirika linaloitwa Achama, ambalo wao Achama na sisi Junior Achievement tumeingia mkataba sasa kuwasaidia hao vijana waweze kuja kuwa watu bora na muhimu katika jamii yetu. Tunafanya hivi tukizingatia vipaji vyao. Mafunzo ya It's Tyme yana cover maeneo 17 muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwanza kujitambua, kuweza kutafuta lengo lake ni nini, kutafuta aina ya biashara na kuweza kuandaa mchanganuo wa biashara, namna bora ambavyo anaweza akaendesha biashara zake.
Aidha, katibu wa asasi ya chama Emmanuel Msinga ameipongeza Junior Achievement Tanzania kwa kuanzisha mafunzo hayo yenye lengo la kuleta mabadiliko chanya kwa vijana.
Tunapoendelea kujifunza kufanya kazi na Junior Achievement, yako mambo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. Kwa mfano, tulishiriki kwenye tamasha moja ambalo lilihusisha mashirika mengi hapa Tanzania. Tukaona namna ambavyo watu wanavyoshiriki, namna ambavyo watu wanavyoweza kubuni wazo, namna wanavyoweza kulisimamia wazo lao na namna ambavyo wanaweza kutengeneza faida. Lakini pia tumegundua pia kupitia Junior Achievement tuna uwezo wa kuongeza ajira kwa vijana.
Wakielezea shukrani zao, baadhi ya wanafunzi walioshiriki katika programu hiyo ya mafunzo waliwashukuru wadau wote waliofanikisha mafunzo yao na kuahidi kuwa watatumia ujuzi walioupata kwa maslahi ya taifa kwa ujumla.
Mimi naitwa Rosemary Raymond Mata na Kachanika, na kwa mafunzo yanayotolewa na Junior Achievement, mafunzo ya It's Tyme, kwa kweli mimi yamenifaidisha vitu vingi. Kimoja, yani kimeniwezesha kujua, yani nilikuwa najua mimi nina kipaji cha kubuni mitindo tofauti tofauti, lakini nilikuwa sijui hata kama ndio nina kipaji kwamba nakitoaje kipaji changu, watajuaje kama mimi pia naweza nikabuni mitindo. Kwa hiyo kupitia haya mafunzo ya It's Tyme, yani imeniwezesha mimi kuwa na ujasiri wa kwa mfano kubuni mitindo tofauti tofauti. Pia kitu kingine nilichofaidika nacho kutoka katika mafunzo haya, kujua jinsi gani mimi naweza nikapata masoko, na kitu kingine kubuni wazo la biashara.
Mimi naitwa Maria John, natokea Chama. Mbona Chama imetusaidia na tukafika kwenye hii Junior Achievement, kwamba yani kwa ujumla umetuongeza elimu. Ile fani yangu ambayo mimi nakaa nayo nyumbani, Chama imeniua kwa sababu nimeona kitu naweza nashona. Kwa hiyo leo tumefikia hatua hii, tuko kwenye design, kuna kitu nimekipokea kwamba hiki mimi nakiweza.
Glory Steven, natokea Chanika. Mafunzo ya biashara yamenisaidia sana.
Kwa mfano nilikuwa sijui kuendeleza biashara yangu, kama nikifungua biashara niendeleze vipi, na maana mtu akifungua biashara anauza hata mwezi mmoja, miezi miwili, biashara yake imekufa. Kwa hiyo akipata elimu kwa wale wenye biashara kubwa kubwa, anaweza akaiendeleza biashara yake ikawa kubwa sana.
Junior Achievement ni taasisi ya kimataifa inayohudumia zaidi ya nchi 115 duniani, Tanzania ikiwa mojawapo. Kazi kubwa ya taasisi hii ni kuhamasisha mafunzo ya biashara kwa vijana wenye umri usiozidi miaka 35 walio mashuleni na wale walio nje ya mfumo wa shule. Maimuna Kubegea, Mwananchi Digital.